Kamia na sisi tunatukamia. Na tukikukamia muulize Singida kilichomkuta.
Muulize.
Muulizeni Masanza kilimkuta nini hapa. Jamal Jako alipiga pasi kutoka kwenye box letu pale kwa mguu wa kulia, ikawavuka mabeki wa Singida na urefu wao wote ule hawakuona. Goli la pili Aguero anatia cross kule, Lanso anasingizia jua. Tuliwakamia, anasema jua sioni.
Hatari. Lanso alijuta kucheza ligi tena.
Alitamani kwamba ndugu zangu bora hata nisingechezeshwa, ananitoa kwa aibu. Yaani anasingizia jua wakati aloka nyuma yake jua kaliona na kaua hapa. Musa Hassan Mbappe kamaliza game. Kwa hiyo kimsingi na nakwambia tu waliocheza juzi wachezaji 7 ni kikosi cha pili.
Wachezaji saba. Mwalimu amesema ni wawili tu ndo waliokuwa wanacheza ligi kuu.
Sasa ticha lazima abalance, huwezi kujimaliza. Mimi ndo nakupeni hiyo.
Okay.
Chukueni hiyo kutoka kwangu.
Pengine kesho pia tunategemea wale wale.
Tunafanya rotation. Of course lazima tufanye rotation kesho na lazima tufanye hivyo kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu na mechi kubwa na tunaitaka. Kwa hiyo kimsingi lazima kesho tufanye rotation kuweza kuhakikisha kama kawaida. Kipindi cha kwanza tunamaliza shughuli, kipindi cha pili tunaenda kulinda letu, pia mpira umemaliza tuko finali.
Bwana, nilizungumza na semaji Ahmed, anasema kwamba mchezo wa kesho ni wa kujiuliza mlimfungaje fungaje na mlichukuaje ubingwa kipindi kile mbele yake.
Sasa hilo swali hatupata majibu.
Okay.
Kwanza hicho nataka nimwambie, hatupata majibu. Niliona pia kuna baadhi ya mashabiki wanasema tunaenda kulipa kisasi, kisasi pia hakitolipwa. Sio kila kisasi kinalipwa, sio kila swali linajibiwa. Maswali mengine yanabaki kama question mark, vizazi na vizazi wakija wayakute. Kama anaweza kufungwa na watu huko mara 5 mfululizo, mara ngapi mfululizo, na sisi tunaitamani hiyo rekodi. Yaani kama mwenyekiti anaweza kula raha mara 5 mfululizo, yani anamfunga tu anamfunga, na sisi wana visiwani tunaitamani hiyo raha. Tumeshamfunga mara 2, kesho itakuwa ya 3, tutakutana tena naye mwakani au popote itakuwa ya 4. Yaani nataka tuhakikishe at least baada ya miaka 10, miaka 15 sisi tena tushakuwa wazee huko. Ndio tena hapo kama anaweza akapata apate, lakini kwa misimu hii nafasi yake ni ndogo sana kuifunga MLANDEGE.
Semaji wanasema tuwe tuna akiba ya maneno eti.
Of course tuna akiba ya maneno, lakini kesho moto ambao atakutana nao hapa atasema yeye mwenyewe hichi nilichokutana nacho ni nani?
Mmejipanga vilivyo.
Yaani atajiuliza kwa sababu na afu sijui kwa nini timu za bara mara nyingi zinapozana na timu za Zanzibar zinapenda kuzichukulia timu za Zanzibar kama ni timu namba 2, yani timu fulani hivi dhaifu dhaifu, unakuja unazifunga unaondoka.
Si mnaonyesha wenyewe kama michuano hii wote wamejitokea tu kirahisi, lakini nyinyi ndio mmebaki wababe.
Nani amebaki kiume?
MLANDEGE. Mnawaambia nini sasa zile timu za huku Zanzibar sasa wale ambao wametoka mapema sana?
Uzuri leo tulikuwa tuna darasa asubuhi, lakini kwa jeuri yao hawakuja.
Oh.
Mimi nilitangaza, niliwaambia asubuhi ya leo tutakuwa na darasa, kocha wetu atakuwa na darasa kwa timu za Zanzibar, darasa la kujifunza kucheza michuano mikubwa. Michuano mikubwa huwezi ukaingia tu kidhaifu dhaifu nafungwa. Lazima uwe na kikosi imara, uwe na mifumo madhubuti ndio uweze kupata matokeo kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo kimsingi kesho
Hivi Hatari.
yaani usinione nacheka hapa kwamba napenda.
Atakwenda kulia mtu.
Yaani kesho hapa dakika 45 tu zinamaliza game.
Dakika 45 tu.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho dakika 45 zinamaliza game. Wewe unamuonaje Musa Hassan Mbappe? Yule aliyefunga goli la pili.
We.
Ameua mali hapa.
Namuona vizuri. Nasikia mna kichuya.
Okay, tu hapati namba sasa. Imagine. Kuna mtu anaitwa Saidi Mbeki, alimzuia Lamin Juju juzi hapa. Juju kila movie anayokwenda anaenda naye.
Sema mna majina ya kimambele. Nasikia Lamine, Mbappe. Mna balaa.
Kuna Samata, kuna Aguero, hey, kuna Jamal Jack Ozil, Abalora Baro, kipa la clean sheet, ndio kipa ambaye anaongoza kwa clean sheet hapa Zanzibar. Juzi alifanya save za hatari pale mpaka nikasema huyu ashavunjika hizi nini, sio zinaitwa nyonga sio ni nini. Lakini mtoto ni mdogo kabisa. Alafu wachezaji wetu karibia wote ni kwanza miaka 17 18. Kesho hapa mbona mbungi itaeleweka hii uwanja huo, mbona kesho utaongea?
Pengine beki za Singida kwenye ubora haziwafikii ubora beki za Simba. Kuna Rushine De Reuck, bila shaka mchezo wa kesho tutawaona pamoja na Tule. Unadhani ukuta striker wenu wataweza kufungua ukuta wa Simba?
Bila shaka yoyote. Bila ya shaka yoyote. Mpira ni dakika 90 na mpira ni mchezo wa wazi. Yaani tusikae tukasema kwa majina si Roshan Roshan Roshan, hata mimi nitakwambia Aguero Aguero Aguero.
Samata.
Nitakwambia Samata. Si unataka hivyo, nitakwambia Mbappe, Musa Hassan.
Lamine.
Yaani ukitaja majina mimi nina majina. Tena wana majina ya kienyeji, mimi nina majina ya kweli.
Wana majina?
Yaani wana majina ya kienyeji, majina yao ya mikoani, mimi nina majina ya kweli. Ukisikia Mbappe, Mbappe na mtoto ukimwona Mbappe kweli. Ukimwachia hapa 1v1 na beki anamtoka anafunga. Maana Mbappe Mbappe kweli. Yaani mpaka mtu anaitwa Mbappe means ana hivyo vitu vya huyo mtu.
Okay.
Mpaka mtu anaitwa Aguero ana hivyo vitu vya huyo mtu. Anaitwa Samata na juzi aliufanya Samata kweli hapa. Pasi ilitoka pale, mabeki wa Singida wote mwavuka akafunga goli. Nani Baraka Mpenja anakwambia kuda da da dek.
Kesho kuna burudani hapa.
Raha gani hiyo?
Kesho kuna burudani hapa ndugu yangu. Yaani kesho insha Allah. Jukwaa ambalo mashabiki wa Simba watakana lile pale kwenye S tumewachagulia.
Okay.
Majukwaa yote yaliyobaki haya tutajaza njano, nyeupe na bluu kwa maana ya mashabiki wa MLANDEGE, na tunautaka mchezo kuliko wanavyofikiria wao.
Fainali mnaitaka?
Tunalitaka ubingwa, hatutaki fainali. Tunataka ubingwa. Yaani sisi tunataka ni timu ya Zanzibar ambayo imeingia kwenye michuano na imelibakisha kombe Zanzibar. Sisi tunataka tuende Ikulu tukalipweza kule kwa rais. Sisi nani hatutaki hizo nafasi? Tunazitaka hizo nafasi.
Kumbe mnanyi mnahitaji eh?
Sana. Kama timu tatu za Zanzibar zote zilizoingia hapa zimetoka kwa aibu. Sisi pekee yetu tumebaki the pride of Zanzibar, tunajivunia hilo. Macho yote na matazamio ya Wazanzibari yote ni kuona sisi kesho tunashinda, tunaenda finali. Na finali tunashinda, tunachukua kombe.
MLANDEGE inaonekana timu ya Wazanzibari.
Kipenzi cha watu. Kwa sababu ni timu pekee kutoka Zanzibar ambayo inajua kucheza michuano mikubwa.
Na nilizungumza na shabiki mmoja ananiambia kiongozi wa mashabiki kuhakikisha kwamba wanapata tiketi na nini, na bila shaka ushampata.
Baba.
Ehe, apiga kelele kweli. Nikamuuliza kabla Simba hajacheza unatamani ukutane na nani timu kutoka bara? Akasema mnyama.
Of course, yani kwani mimi wakati siku ambayo tunazindua hii michuano pale nilikuwepo. Tukaona ratiba yetu kwamba Singida MLANDEGE, alafu Simba Mafunzo.
Simba Mafunzo.
Nikasema sisi tunaenda kucheza na Simba nusu finali.
Okay.
Pale pale niliwaambia, na zipo video alinihoji pale, nikawaambia sisi tunaenda kucheza nusu finali na Simba. Kwa sababu niliona kabisa Singida hatushughulishi. Tunamfunga Singida, hataki tunamfunga, hataki tunamfunga. Na Simba naye hatushughulishi. Tunaenda kupambana naye hapa kesho na inshallah tunapata ushindi. Nakwambia hiyo, tunaenda kupambana naye hapa na tutapata ushindi.
Sio kupambana tu na ushindi mnapata.
Tutaupata.
Ushindi gani?
Wote hata moja bila.
Penalti mnafika?
Hatufiki penalti. Sisi hatuwezi kufika penalti na mnyama kwa sasa hivi.
Mnamaliza game
Hii michuano tunaitaka kuliko wanavyofikiria. Sisi ligi kuu nafasi yetu ni ndogo kutetea taji. Tupo nafasi ya 6. Hata tushinde mechi zote hatuwezi kuchukua kombe. FA tuko robo finali, lakini pia bado mchuano ni mkali. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunaona mbona kama hii hapa imekaa hivi tunashusha tu. Ni hapa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.